Hebu niagize nini?
Indian Ocean.
India.
Indian Ocean.
Okay. Hiyo naipata faster, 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 faster. Sasa hivi vitu nachanganyaje? Ngoja tutapatia.
Hey. Hey.
Jamaa alikuwa ananielezea hapa, alinielezea unashika hii, unaweka barafu. Alisema barafu ngapi?
Tatu.
Wazee, ndio interview yenyewe.
Tatu.
Sijasahau. Msikati. Kwa nini mnaingia kati? Tunaendelea. Sawa. Ni barafu ngapi?
Tatu.
Tatu.
Eh.
Barafu tatu. Tatu. Nne haifai. Ngoja. Unajua wanasema duniani ukipewa masharti ya vunje. Barafu tano. Unashika. Unaweza kufanya na wewe kidogo, kapiga. Waga mawaita ma professional wanaweza karuhusu na watu wao wakafanya. Hapo sawa. Hapo unaamini? Gusa hivi. Fresh. Indian nini?
Ocean.
Hapo walisema tuweke paka wapi ndio inakuua?
Kidogo.
Hapa. Ngoja, kwani wewe hebu pima hapo wapi hapa tunaweka? Ipo umekunywa kweli wewe? Umekwenda ukanywa.
Basi.
Ingiza tena. Hapo itakuwa vizuri. Glasi ni ipi? Kubwa, ndogo?
Kubwa hiyo.
Usiseme itakuwa ya blue. Hivyo unaweza kumfananisha kweli hapa?
Si.
Kuna vitu nimekoroga. Siseme itakuwa ya blue. Okay, nani? Ili usife. Unajua mimi lazima ni test vitu vyangu kwa maclient wangu. Ili nanasi walishalichana ile. Mtu alipita hapa hakuwa professional, kwa hiyo hivi vitu mimi ndo naanza kuvifanya upya. Hapo professional.
Umesahau mrija.
Ah. Mrija. Huu mrija sio wa plastiki huu, ni wa mua. Hii hapa unakorogea, umeona hii hapa? Unakuwa unafanya unakorogea korogea, usiende nayo nyumbani kwa sababu wadada wengi wanakaga kwenye pochi. Kuna dada mmoja anajua anaitwa Maureen. Anaiba hadi vidude vya toothpick. Maureen yuko hapo. Kama mnaweza mkamwonyesha Maureen huyu hapo. Hiyo hapo. Hapo fresh. Ikoje? Iko poa? Ah, hausikii kama kizunguzungu hivi? Haujisikii kama yani unalewa lewa? Basi sijaweka kutosha.
Hii inatosha. Hii inatosha.
Nikasema bana hivi, nataka nikuulize kwa ushauri fulani. Umeshanipata. Jana kuna dada mmoja nimekutana naye. Nikamwambia tufanye nini? Twende home. Unajua unaenda bar tu kawaida, hata restaurant, afu natoka na mtu. Ah, tutoke hapa, tunasemaga tutoke hapa, si ndio? Nikasema twende. Sasa mimi wakati tuko njiani akaniambia ukweli. Afu ilikuwa ni kwenye Uber. Akaniambia mimi nimefanya nini? Nimeathirika. Kiukweli tulikuwa tunaelekea sehemu na nilikuwa niko very free, lakini Ghafla niliumwa, nilipigiwa simu na mama, nilifiwa na bibi. Nilipata vitu vyote.
Ah,
Naweza nikanywe kinywaji yako, si ndio?
fresh, hamna shida hiyo, unaweza kunywa.
Inakuwa nafanya vichache na mimi kidogo napata vya kwangu. So
Mhm.
hapo story yangu inaendelea. Sasa ikawa hivi, nilipopata ile hadi jasho yani nilitoka kweli, yani ni hatari sana.
Hiyo ni baada ya yeye kuchana life.
Baadaye kuniambia, nikasema sasa nimtafute nani? Nitafute Doreen aje kuniambia hii kitu inakuaje.
Mhm.
Kwa wewe raha yako ni moja. Unajua kwa wanawake wanasumbuliwa sana, yani kama kwenye restaurant wamekaa zao kama hapa wamechill Hyatt tu nini, mtu anakuja anamsumbua nini.
Yeah. Eh.
Wanasema labda na boyfriend.
Mhm. Eh.
Wewe una raha. Wewe unaweza kusema tu nimeathirika. Wana wakakimbia. Wenzako watu hawana hiyo. Unajua wadada naona wanaanza kutumia njia yako. Wadada sasa hivi anaweza kaja tu jamaa akamwambia, ah, mimi nimeathirika.
Eh.
Wewe umetumia, wewe unajua yani wote tunaishi maisha kwa sababu kama mimi sasa hivi nishakuwa na girlfriend tofauti tofauti wengi.
Yeah, ni kweli.
Wewe hapa umewezaje yani kumwambia yani hata, kwa sababu kama hata kuja kubadilisha kwenye mahusiano, si lazima umeshamwambia kila mmoja ukweli.
Mm. Mm. Mm.
Unamwambia kwanza, tuanze kwanza, unamwambia kabla hamjaanza na ni mahusiano au wakati mmeanza mahusiano?
Mm.
Wakati gani unamwambia?
Mimi namwambia wakati wa yani ile ndo tunaanza mahusiano.
Yaani hiyo ni wakati gani? Yaani mko pale ni restaurant au mko home kwenye Netflix hivi?
Ehe.
Wapi?
Hiyo mara nyingi inakuwaga zile sehemu zetu. Yeah, ndo mtu unamwambia, namweleza, namwambia ukweli.
Unamwambiaje?
Yeah, namwambia tu baby, yani unaanza ile kilainishi nini story story, yani
Hilo neno usilitumie. Sema kilaini. Kilaini usitumie. Itakatwa hiyo. Twende kwenye kilaini. Aha.
yeah, naanza pale tu kilaini nini zile yani unaanzia mbali kwanza. Baby nini nini. Unajua mimi niko positive na nimekwambia hivi kwa sababu nakupenda na pia kwa sababu nakujali.
Yes. Reaction zao zinakuwaje?
Ah, kiukweli reaction zao zinakuwa yani zile, yani unakuta kabisa ni mtu kabisa ni mwingine anatoka hadi jasho.
Kama mimi ile.
Yaani unakuta kabisa mtu analoa ghafla, yani kama ndo yani hata kama alikuwa amekushika, unaona mkono una move.
Unaacha kidogo? Wewe unafanyaje?
Ah, nikishaona vile basi.
Haki mimi na mlamba. Sikutani. Mtu akinifanya hivyo, tena kumteteresha zaidi. Napiga hapa. Umeshawahi kulamba ukajisi kama umeshakwambia huyu mbwa kisha, alafu akaja akakulamba. Umeshaona? Ah, we. Kwa hiyo unafanyaje yani? Nataka kujua unamtulizaje kwa sababu lazima bana, lazima bado hatuna uzoefu kiukweli.
Kumtuliza mtu, unajua kumtuliza mtu mzima ni kitu kigumu. Kwa hiyo yani mtu ukishaona reaction yake, unajua mwingine ukishamwambia hivyo, hata kama alikuwa yuko kwenye mood zile, yani kama alikuwa yuko kwenye mood ile labda kutaka kufanya jambo fulani, yani anakuwa tayari yani kila kitu ya maana unajua vijana wengi especially nyinyi watoto wa kiume mnaogopa sana masuala ya HIV.
Yeah. Amekatika ni muda yani. We, ila ndo ambayo hatujui kutumia kinga.
Eh,
Na wajua kuna washikaji zangu wanaitwa kina Dovu.
yeah. Kwa hiyo yani mtu ukishamwambia vile na mood yani inakata. Na kweli na mimi nakumbuka kuna this guy alikuwa mpole. Sasa yani waga sijuagi kama naye labda alikuwa the same situation kama ya kwangu, sijui. Lakini ni mwenyewe nilikuwa very shocked. Na hata nilipokuja kuwaambia baadhi ya marafiki zangu akasema, Doreen huyo naye labda alikuwa ni hali yako, kwa nini akubali kirahisi rahisi haraka?"
Marafiki zako walisemaje?
Yaani waliniambia kwamba inawezekana na yeye akawa
Wanaogopa kutumia maneno kama kuungua, chai.
ehe ehe. Kwa hiyo yani huyo guy nilivyomueleza kiukweli, yani sawa, aliumia tu, Doreen pole na nini hivyo, lakini baadaye ya akaniambia pole, ndo yani ndo hivyo, pole, sijui usijali na nini.
Pole. Kwani umeumia?
Sasa unajua nilivyomwambia nikajua labda ata Kila kitu kitaishia hapo, labda atasema Doreen nenda kajiandae nini, no. Lakini nikashangaa alikuwa yuko
Yuko poa. Ngoja, umesema kajiandae. Mwende wapi?
yani mimi niondoke niende nyumbani labda ile ehe, lakini hakufanya hivyo.
Ah, yani kama akutimue.
Kwa hiyo
Mi napataga meeting. Unajua sasa kumuondoa mwanamke usiku nyumbani mimi napataga meeting saa 7. Na kikao kidogo hapo inabidi we hivi unajua kulala na mawigi yanavyochoma haya kwenye macho macho huku, mtu anageuka geuka asubuhi, unaanza kubadilisha shuka, mashuka yangu meupe.
meeting ya saa 7 usiku. Hiyo.
No, no. Kwa hiyo unafanyaje yani just to calm them down, labda let's say you like a guy, unajua wewe kama you like a guy. Kwa sababu unajua kwa nini nakuuliza hivi? Nimefuatwa na marafiki zangu wengi, ushanipata. Wasiwasi wao mkubwa, yani mkubwa sana ni kwamba okay, sasa naambiaje watu? Unajua kwa nini watu wanaogopa labda kutengwa, kuna anaogopa labda kunyanyapaliwa, anamwambiaje labda mpenzi wake hiki na kile.
Yeah, ni kweli. Yeah.
It's a problem, unajua ndio maana watu wanaamua wafiche, but ukificha unajua kabisa ndio unatengeneza wengi ambao wameathirika.
Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli.
Unafanyaje kumcalm down? Nini unamshauri labda mtu yani, ngoja let's say wewe mpenzi wako ambaye ulimwambia afu ukamcalm vizuri, ulimwambia katika hali ipi
Yaani kumwambia guy wangu.
kwamba wewe umeathirika?
Yaani kumwambia
Kwamba wewe umeathirika.
yes.
Acha sasa hivi watu si watakuwa tayari akufuata, anajua wewe si unajua star sasa hivi tena na sasa hivi ambaye hajui, ulimwambiaje?
Yeah. Yeah. Yeah, ndo kama hivyo nilivyokuambia mwanzo. Yaani kabla hivyo sijajitangaza, mtu namwambia, yaani kabla ile let's say tunaanza tu mahusiano labda mwezi wa kwanza, ikifika labda mwezi wa pili hapo simwambii, yaani mwanzoni mwa mahusiano simwambii mtu. Lakini ninapofikia kwenye
Stage nyingine tuseme tu, nimekurahisishia hapo.
hiyo ndo lazima nimwambie. Kwa sababu unajua kwanza hospitali tunafundishwagwa, tunapewa counseling na nini, the way ya kujikinga. Kwa hiyo ili kusudi kumlinda yule mtu, kwa sababu unajua kuna zile bahati mbaya.
Well, of course, yeah.
Kwa hiyo unajua ikatokea bahati mbaya ikaja kuwa lawama, alafu ujue
Hivi. Ila wewe ndo unajua ni bahati mbaya.
mimi naweza nikajua ni bahati mbaya, lakini yeye hawezi kujua bahati. Na nyinyi tena sio yeye, especially nyinyi wanaume. Huwezi ukajua bahati mbaya.
Ila sisi kuna, unajua wanaume kuna bahati mbaya tunazitengeneza, eh?
Ehe, lakini nyinyi mnakuaga nini tu kisema tu bahati mbaya hamuelewagi, lakini nyinyi nani bahati mbaya mna oh, bahati mbaya.
Nani sio?
Ehe. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo mnamwambia mtu kabla hatujafika mbali, bwana mimi niko.
What is your hobby wewe kama wewe?
Mimi hobi yangu napenda sana kuogelea.
Unaogelea?
Vibaya mno, yani naogelea kama samaki.
Ah, we.
Ehe.
Serious? Unajua wakati nafikiria kuongea naye nilikuwa nafikiria twende kwenye swimming pool.
Yaani vibaya mno. Au
Nikamwambia tu labda ataogopa, labda hata kuvua nguo.
yeah, amna, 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 amna.
Afu ndo raha, unajua siku hizi kutaka mtu avue nguo bana. Tukaogelee. Yaani kirahisi sana. Hamna haja ya kuvua na nguo yani. Raha kweli yani. Kwa kuogelea.
Yeah, kuogelea.
What else? Let's say kama kuna siku ya mvua. Nini?
Nini?
Siku ya mvua.
Siku ya mvua vipi yani?
Yaani kuna mvua, okay, there's no kuogelea. Hobby nyingine unafanya nini?
Hobi nyingine napenda ku dance.
You dance? Yes, nimeona clip yako moja ulikuwa na dance.
Yeah. Ipi?
Umevaa dera hivi afu na kuna tight. Kuna watu juzi nimeambiwa hapa na kina nani, kina Roger. Roger uliambia nini kigoma cha nini? Ugiriki? Uruguay, kigoma cha Uruguay. Unakijua? Kikali sana kigoma cha Uruguay nakisikia bana. Inabidi mwambie Onglia alisema ratiba kuna birthday wiki hii. Inabidi niende hiyo. Kuna kule kukiwa kuna birthday bana maeneo Magomeni wanapiga hivyo vigoma vya Uruguay.
Acha masiara.
Nakwambia inabidi wewe uende sasa uwe dance. Unasema una dance. Hobi yako nyingine hivi?
Hobi yangu nyingine.
Kitu ni tamu, kumbe mimi niko professional kabisa.
Kidogo umejitahidi.
Niongeze.
Utakufa. Sasa hiyo ndio imekuwa blue.
Marehemu alijikuta Kirere.
Alijichomolea betri mwenyewe.
Ah, Kirere. Hobi nyingine ipi?
Hobi nyingine napenda kupika.
You cook. Unapenda kupika nini?
Napenda kupika vyakula vingi vingi, mchanganyiko.
Unajua unacheza na visu wewe jikoni, unajua hii? Yeah, hatari wewe.
Sasa lakini hiyo inategemea.
Au unavaa ma gloves ya mani?
No, nakuwa niko makini.
Ukijikata?
Nikijika, yani kama niko nyumbani let's say napika nikajikata, either nitamwambia mtu ambaye yupo pale, nitamwambia nimejikata, siwezi kuendelea kupika. Lakini ingawa ukipika waga kumwambukiza mtu waga ni ngumu haiwezekani.
No, hiyo haiwezekani, lakini wewe kwa wewe yani kidogo yani na vile vifaa, unajua watu tunakaa unakaa nao jikoni nini.
Yeah, lakini hiyo kujikata ni inatokea tu kawaida. Na
Uogopi hiyo siku hizi kujikata? Kuna kipindi wewe unajua ni kama mimi nasema hapa sasa hivi kama mimi nikiathirika. Yaani naweza nikawa natembea hivi. Yaani nanyata hata nisijichome.
Kwa nini? Kwa nini?
Ah we, yani juu yani naona kama ni nakuwa kama glasi.
Kwa nini? Ah.
Yaani basi tu yani niweze kuepa epa.
Ah.
Da.
Wala, yani unakosea. Kwani yani utembee
Wewe unawezaje? Hivi unadhani ni kawaida wewe kuathirika hivi?
kawaida
Kuathirika ni kawaida? Ah, we.
sana, yani sana. Hivi ngoja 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 kwanza nikuulize. Ushawahi kumuona mgonjwa wa kansa anavyoumwa?
Kweli. Wale nao wale.
Ushawahi kuona mgonjwa ambaye ana matatizo ya figo? Ushawahi kumuona mgonjwa ambaye yuko hospitali ajui anaingia anayetoka? Sasa what is HIV?
Sasa kama Jaymondi akipata ugonjwa akienda hospitali ngumu sana na zile pua. Yaani kuchukua oksijeni anawekewa mitungi mitano. Ni watu noma sana. Kwa hiyo naona it's a normal thing sasa hivi.
Yeah, it's a normal thing and people they're supposed to know kwamba HIV it's not a big deal kwa kweli.
I like it. I like it.
Yeah, it's not a big deal.
I love it. I think mimi na wewe tunatakiwa tufanye vitu vingi sana. Hii ni moja. Naomba nikuombe tuje tuende sehemu hata tukafanya hata shopping. Yaani za hata kinga kinga hivi nini, tukae pale unipe somo.
Yeah?
Alafu tuje tuangalie na vitu vingine. Sawa?
It's okay.
Cheers.
Cheers.
Ilikuwa
Okay.